Ila alifia hapo hapo, yaani kilichomkandamiza tu akafia hapo hapo. Hapo hapo. Hata kupiga kelele. Mimi namsikia kabisa na anakimbia na
Wakieleza kwa masikitiko mashuhuda wa tukio hilo ambao pia ni wachimbaji wa madini ujenzi, wameeleza hali ilivyokuwa hadi umauti unamkuta kijana huyo, pamoja na kuomba serikali kuboresha mazingira ya mgodi huo.
mpaka ninafika hapa mimi nikachukua wa kwanza kumwangalia ni sababu dada yeye hata hamwangalii tena.
Maana nilikuwa niko pembeni nikiwa namwangalizia namna jiwe litakafanyaje litakavyoanguka ili nimuondoe katika hatari. Basi kwa jiwe lilivyoanza ku crack nikabidi nifanyeje nimstue. Kwa katika hali ya kumstua tu yeye anakimbia sasa, akawa amejikwaa kwenye jiwe, kuna mawe ambayo yalikuwa chini. Kwa katika hali ya kujikwaa ile, basi ndio jiwe likafika fanyeje likamwangukia. Kwa mimi nikatoka hapo nikaanza kupiga kelele, nikapiga kelele watu ndio wakaja.
Kwa mimi nilivyokuwa nafanya kazi, kakangu akawa amemshtua sakule kwamba sehemu nikishuka. Sasa ile kukimbia hivi, yani kujami ili kutoka kwenye ile hatari. Taka ameshika mitalimbo kabisa, namuona anakimbia, ngoma ikawa imeshuka. Mimi nachoona tu serikali ituangalie kwa jicho la pili. Kwanza ituletee hata miundombinu ambapo sema ambapo hapawezekaniki, pawezekanike. Haya, mtu unachimba kwa kutumia sululu na hii hali zenyewe unaiona ni ngumu sana.
Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo katika mgodi wa Masanga, Hassani Hamimu, amesema licha ya kuwa wanachukua tahadhari bado mazingira hayako salama kwa wachimbaji, wakati afisa mtendaji kata ya Gungu Mwavita Rusovu akishauri wachimbaji hao kusitisha shughuli hadi mazingira ya uchimbaji yatakapokuwa salama.
Tumepambana sisi kabla ya kufika nyewe, tukawa tumeliinua, tukawa tumelisukuma, tumemtoa. Yaani huwa tunakaa, tunaambiana bana hichi kimekaa vibaya, hata hii imekuwa ni bahati mbaya tu, lakini yeye mwenyewe alikuwa ndio nilikuwa nishambana tangu jana juzi, naomba bana jitahidi ukitoa hichi ili uendelee kufanya kazi, ili asitokee ajali kama hizi zilizotokea. Imekuwa ni bahati mbaya tu, lakini tunakumbushana sana.
Kwa hatua ya kwanza niliyofanya ni kuwasiliana na OCCID kumpa taarifa ya kitu kilichotokea. Baada ya hapo nimefika eneo la tukio na tayari jeshi la polisi wamefika kwa ajili ya kufanya taratibu zingine za kuchukua mwili. Kwa kweli usalama sio mzuri sana kwa sababu ukiangalia eneo la tukio, mazingira yaliyopo ni hatarishi. Sisi tungeweza kushauri kwamba hili zoezi lisiendelee, lakini kulingana na ugumu wa maisha ndio unaopelekea hayo mambo yanafanyika, kwa sababu ni moja ya kipato ambacho wanajikimu kwa ajili ya maisha.
Huu ndio mgodi wa Masanga uliopo manispaa ya Kigoma Ujiji. Changamoto ya hapa ni upatikanaji wa vifaa vya kisasa kama ambavyo wachimbaji wenyewe wamezungumza. Kutoka katika mgodi wa Masanga manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli, EATV.